Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Kama kawaida, mimi siku zote nasemaga it's another beautiful day, kwa sababu ukiweza kuiona siku nyingine tena basi it's a blessing kwa Mungu. Bwana, nimekutana na Kusah hapa. Kusah, nimefurahi, mziki unalipa. Yuko na moja kati ya ndinga kali sana ambazo zinasumbua hapa mjini. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, Mungu ni mwema sana.
Bwana, kijiji au Dunia Entertainment iko Moshi, ile tunakuona huko Dar es Salaam, imekuwaje kaka?
Kwanza nilikuwa niko na project, niko na shoot, lakini pia nimetoa kazi yangu very soon na nimebadilisha kidogo mkakati kutokana na uongozi na budget pia. Watu walivyokuwa wananifuata zamani na sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu mwaka umebadilika, inabidi tuwekeze tena mambo mengine makubwa tena. Kwa nahisi next time nitakuwepo sehemu nyingine, lakini sasa hivi yeah.
Okay. Kusah, kuna time uliweka kima cha show zako hivi, ile haikukusumbua, haikukuletea shida kwa namna yote watu kukuogopa sasa kumpa Kusah deals, au imeongeza nini?
Kwa upande wangu mimi haikunisumbua na imenisaidia pia ku maintain. Sababu kila kazi lazima uipe thamani, usipoipa kazi yako thamani haiwezi kuwa na hiyo thamani ambayo unaitarajia wewe. Kwa upande wangu ilinisaidia sana na nilikuwa nafanya show chache lakini zilikuwa zinanisaidia. Ulikuwa unaona hadi Bongo kama alinikataa fulani hivi kwenye show, lakini kila siku niko Kenya, niko Uganda, niko sijui wapi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya shows na namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio ni makubwa, nafanya maendeleo, niko kwenye management yangu mwenyewe, bosi mwenyewe, nimeajiri watu, maisha yanaendelea, ni heri.
Kima kama sikosei ilikuwa ni milioni 5. Hiyo ni kwa Tanzania ama hata ni nje ya mipaka ya Tanzania? Yaani kwa ujumla ni milioni 5 utoke nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania?
Hiyo ni kwa Tanzania tu. Yeah.
Kwa hiyo tukimuona Kusah katoka akafanya show nje ya Tanzania, basi kuna pesa zaidi ya milioni 5 imezidi.
Yeah, sure.
So far ndo maana tunakuona sasa hivi mambo sio mabaya. Usafiri mkali.
Si haba, si haba.
Yeah, si haba. Kwa hiyo tunategemea ile ndoto sasa kukusanya familia yako kukaa nayo inawezekana ikaelekea kulingana na huku ambapo tunamuona Kusah.
Yeah. Yeah, mimi sasa hivi nimekuwa, sijakuwa kimziki tu, nimekuwa kimaisha, kifamilia pia. Kwa kila kinachofikiriwa kama ni cha heri basi nitakifanya. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hichi hata mimi naweza nikafurahia kwa sababu kuna mentality ambazo huwaga zinajengeka vichwani mwa watu. Wakimuona kijana akiwa ana date na mwanamke mzuri, I hope hizo ushakutana nazo, anaweza kahisi kama Kusah analelewa hivyo, anaweza hawezi kufikiria kwamba Kusah anaimba mziki na kuna kima cha pesa alijiwekea na shows anapiga, maisha yanaenda vizuri. Hiyo kwa sasa hivi zimepungua ama ni vipi?
Sasa sisikii sana, sijui wanaongea atakuwa pia fikra zao au bongo hawafanyi vizuri. Nimefanya vitu vikubwa sana, nimefanya shows nyingi sana na nahisi mwanamke wangu anajivunia pia kuwa na mimi, mama mtoto wangu I mean. So mi kwangu ni heri na siwezi kumhamisha kila mtu kumtoa katika fikra ambayo anaifikiria yeye. Lakini mimi naamini nafanya poa, nafanya shows nyingi, nalipa kodi nyumbani, namsaidia watoto, nafanya nini. Kwa hiyo ni heri. Yaani tuseme sijui nieleze vipi, lakini napata riziki kubwa saa nyingine kushinda hata mke wangu sana sana, yeah.
Kuna asilimia ngapi ambayo Kusah alichangia kumpatia mpenzi wake naye akatengeneze mwili wake the way vile ambavyo anti anaonekana?
Zilikuwa propaganda tu zile, hamna chochote kilichoendelea zaidi ya yote, ilikuwa ni maneno tu.
Propaganda.
So sometimes ukiona watu wanaongea unafaidisha uongee kwa sababu unaambiwa wengi wape. Yeah.
Okay, sawa. So far sasa hivi mzazi mwenzako anasimamiwa na Wolper na nimeona kama kuna kakitu kanatengenezwa, hichi unaweza ukakiongelea.
Siwezi kuongea chochote tu, mimi namuombea heri na Mwenyezi Mungu ambariki pia. Hii ni dunia, au sio bwana? Yeah.
Sawa, asante sana kwa time.
Pamoja sana my brother.